Nikwambie kitu. Yaani katika maisha yangu yani tangu nizaliwe, yaani leo ndo nimeona hamnipendi. Mnanishauri nirudi kwa yule mwanaume?
Lazima urudiko, maana ile ni chaguo lako.
Baba, nimeona yule sio chaguo langu. Ni bora tu mimi nipewe taraka. Njue za kufanya kabisa, njue la kufanya.
Haya, asiyefungwa na wazazi atafunzwa ulimwengu, na tena asiyesikia la mkuu kuvunjika mguu wake. Mimi nimemaliza kabisa. Kama hutaki kunisikia na pamoja na mama yako, huenda ni mambo ambayo mmeyajadili. Mimi sitaki na sikutaki kuona hapa tena. Kama hutaki kurudi kwa mume wako, sitaki kabisa. Amna.
Hodi hodi hodi.
Hodi.
Eh. Ndio. Ndio bwana, sisi tumekuja hapa na sisi hatuna maelezo mengi ya kuongea. Huyu jamaa aliniambia kwamba mke wake ameachika kutoka jana. Nakumbuka kuna siku moja alikuja kunisimulia kwamba mke wake amemvuruga nini, nikamwambia kwamba aje aongee na mama yake. Sijui alikuja, sijui alifika hapa.
Tulishamuona.
Nahisi kama mlimuona. Maelezo sio mengi, na sisi tulikuwa tumemfuata na tumekuja kumuona. Je, alifika? Kama alijua alifika salama tujue.
Sawa, ameshafika, lakini hatujui kwamba kilichomleta ni nini hasa. Hebu huyo mkulima wetu atuambie kwamba kilichomleta mke wake huku ni nini.
Kwa bwana, wasimulie ilikuwaje kwaje, labda tena maelezo mafupi tu, sio kwamba unyoshe mpaka kwenda karudi.
Kilichotokea na mimi nilishangaa. Mimi nimetoka zangu shamba, kufika nyumbani nikakuta amenuna sana, mpaka nikashangaa. Nimetoka asubuhi tunacheka vizuri, narudi jioni amebadilika sana. Sasa hapo ndio kimempelekea mpaka kuja hapa, na mimi sielewi ni nini hasa.
Taarifa ndio hiyo hapo, kwa sababu amekataa. Labda tajifikiria mtarudi. Sijui na wewe mama unasemaje?
Sasa ndugu yangu umesikia?
Mimi maneno ya kuongezea, basi yeye aende. Mwanangu akijifikiria atajileta yeye mwenyewe, kama atajua yeye ndo ana makosa.
Sawa.
Sawa, ngoja.
Eli.
Mama, sitaki maneno mengi. Mimi ninachotaka tu anipe taraka nijue la kufanya.
Nisikia. Oh, ikiwa hivyo hamna namna, hamna jinsi.
Aisee bwana. Kweli amependa talaka, amependa talaka. Hamna jinsi ndugu yangu, ni kukausha hivyo. Labda kwa mzee naye kwa upande wake sijui yeye anaweza kushauri nini hapa ili basi mtoke na neno lake tumelisikia. Mzee, nafasi yako hewani.
Kweli watoto wangu, na mimi nilikuwa sipendi hilo, na ukilazimisha
Anavyosema.
kama sasa amekataa.
Shemeji, umesikia bwana, sisi tunaenda hivyo. Kama unarudi kwetu uje. Mbona
Ndio hivyo tena, mimi sirudi.
aurudi?
Sirudi.
Haya, poa bana, safari njema mzee.
Haya, tuna siku nyingine sasa.
Haya,
Sawa, tupo tena.
Haya. Haya haya.
karibuni tena jamani.
Twenda gajensa.
Haya. Aise, mambo ya mtoto wako
Hatari. Ndio jamani, mwanangu huyu sijui itakuwaje tena, ila mi nampenda sana mwanangu, yawezekana hana makosa.
makosa nayo tunamfumbia tu.
Sijui.
Wana.
Ama vipi?
Safi, mzima.
Fresh sehemu mzima kabisa.
Mzima.
Sister, ningependa kufahamu jina lako naitwa na Shule da hivyo moyo wangu umetokea kupenda na sijatambua unaweza kanipa nafasi je ya moyo wako.
Naitwa Shila.
Da?
Aha, kama umenipenda babu we.
Na
Ila kumbuka mimi nilikuwa na mume wangu.
sikiliza, hiyo sio sababu. Kama ukitambua kwamba kupenda hakunaga mwisho, naweza nikakupenda tu kutokana na jinsi ninavyokuona, umeona. Kihivyo ningependa sana ukaniweka wazi tu na kiniambia kwamba swala la kuolewa Hiyo hapo tu yani ni emergency na hivi nikuulize. Kwa nini mwanaume aliyekuwa amekuoa bado anakufuatilia?
Bado alishanipa uhuru nikaolewa sehemu nyingine, ndio hivyo tena.
Na yeah. Kwa hivyo ningependa kwenda kwenye wazi. Sawa. Nakuhitaji sana. Naomba niamini nakupenda.
Kama basi unanipenda,
Sawa. Niridhia.
haya basi na mimi nakupenda.
I love you, nimeshukuru sana
I love you too.
Na kihivyo mpenzi wangu, najua kwa kuwa umeahidi kuwa na mimi, kaa ukitambua hutochoka, hapo ndo kwangu, sawa.
Asante.
Ila sijatambua kama utaridhia na maisha yangu.
Hivyo hivyo,
Aha, ridhaa yako isije kuwa kwa kesho kanipatia maumivu, sawa?
wala hata usijali.
Ndio. Na kwa hiyo hapo na hapa kabisa utanisaliti.
Sitokusaliti kamwe.
Sawa? Natamani ukisi yani, sio unaniruhusu?
Kisi.
Mbona hata useme asante? Da, naniangusha yani. Okay, hivyo sawa. Mimi mwenzio ni mtu wa kutoka na kurudi. Kwa hiyo ukiona nimetoka isije kuona kwamba mume wangu kumbe unipendi, ni mtu wa kupenda kuona niache nyumbani. Kwa hivyo na vitu unanivuta subira sana.
Haya bwana.
Poa. Alafu unajua si naweza kwambia usogeze kale kachumba upeleke chumbani kwanza. Maana umeshakuwa mwenyeji wangu yani.
Haya poa.
Habari shemu.
Habari ni nzuri za siku.
Siku sawa.
Ah, yaani shem, za siku bana kumekonda.
Ndio hivyo tena, si unajua tena nilivyoachika. Mawazo mengi tele hatari.
Usiwe na mawazo sana shem, yaani naona nakupenda Esther. Kupenda Esther, tena nakupenda sana.
Shemu nao umeanza zako sasa. Mbona huku unanitania?
Ah ah, shem, siko nakutania.
Mimi kwa ulimwengu wa leo naona hakuna mtu wa kunipenda tena kwa sababu
Ah, usiwe na hofu shem, anakupenda sana.
naona kama vile unaniogopea. Yaani naona vile tofauti sana.
Ah ah.
Sio rahisi sana mimi kupendwa yani.
Anakupenda yani sana. Na tena kikuona. Anakupenda sana kwa kweli.
Shemeji, kama unaniambia ukweli, basi mwambie baadaye tukutane.
Haya, nitamwambia bye.
Haya haya. Poa kwa hiyo.
Haya.
Mambo.
Ah.
Safi.
Kwa kweli.
Uko vizuri. Mm. Vipi ujumbe wangu uliupata?
Ujumbe ngoja nifikirie. Ipo siku nakumbuka.
Mm.
Niliupata ujumbe.
Mm.
Mimi nikadhani masiara yani.
Sio masiara, mimi nakupenda na nataka uwe mume wangu.
Nanipenda kweli?
Kweli nakupenda.
Kwa sababu kwa hii dunia ya leo yani mimi sioni kitu ambacho cha thamani kwangu, kwa sababu ndio hivyo tena nimeachika. Ndio hivyo tena yani moyo wangu sina wa kunifariji. Niko pweke, ndio hivyo tena. Sawa, ndio hivyo tena, kama mmenipenda na mimi nimekupenda, ndio hivyo tena.
Kama umenipenda mimi nitashukuru, make ninavyokupenda.
Nilikuwa silali yani kana yani nikilala nawaza sometimes naota kama tuko wote. Nashukuru sana.
Ah, sio mbaya sana. Utaona siku nyingine yani.
Haya, poa, bye.
Yeah.
Unajua nini baba? Kuna jamaa fulani ambaye amelipa nyumba hapa, hii ya nyumba ya yetu tangu siku ile hajalipa.
Hii hapa
Hii hapa. Unaona baba? Hodi hapa. Hodi. Huyu jamaa itike. Hodi.
Karibu.
Eh. Nitupo. Eh, mesha. Habari sasa.
Nzuri.
Huyu mwenyewe yupo.
Yupo amelala.
Yupo?
Yupo.
Basi mwambie aje na mtaji kidogo basi.
Mume wangu.
Shari brother.
Bwana shari.
Wangu tupo.
Eh, ndio ni shari.
Kwema.
Eh, kwema.
Amani kabisa.
Amani na ndio mambo vipi?
Tupogo. Aisefeshi.
Shwari.
Freshi tu.
Aise, nilikuwa nimejia ile issue mwanzo.
Da. Ongelea nini? Wangu bado kidogo. Naomba nisubiri hata kwa kesho itakuwa vizuri sana zaidi.
Unajua nini brother, huyu jamaa kuna siku fulani alikuja pale nyumbani akasema kwamba anadai nini? Anadai nyumba ya kodi. Sasa alivyodai hiyo nyumba, mimi kafanyaje?
Ndio.
Nikampa hiyo nyumba na bado sasa miezi mitatu hii hajanipatia, mwezi mmoja umepita bila kunipatia nyumba ya kodi. Kwa hiyo nimekuja kuchukua ile ya kodi.
Haja kulipa.
Hamna bado, ndio nilikuwa nimekuja kuchukua.
Ah, mwangu ipo hivi brother, ipo hivi. Kwa mfano unajua kama mimi ninavyokuwa natoka afu narudi na kifupi na niwea ngumu, ndio maana nakwambia kwamba labda kwa kesho mimi ndio inaweza nikaibahatisha. Kwa jamaa moja hivi na nategemea 100,000 kwake, kwa nikipata tayari nakuleta.
Asubuhi mchana.
Ah, asubuhi mapema, sababu kama hivi umetoka nyumbani asubuhi na mapema nakuja hapa, kwa hiyo inabidi mimi niwahi kufika.
Basi poa, tutakuja kesho.
Kwa mlano tuko jamaa.
Haya.
Hata msichukie jamani, unajua uvumilivu ula mbivu.
Shempoa. Haya baba.
Ipo hivyo da.
Okay.
Na wewe?
Hapo ya bila
Karibu. Na hao watu walikuwa wamefuata nini? Wangu hao watu walikuwa wamefuata nini?
cha nao hao hapo na kuna mishe fulani hivi ilikuwa nimeshaongea nao, kwa bado sijaikamilisha.
Kuhusiana na nini?
Ah, nitakwambia tukilala sasa. Na hofu na mimi?
Haya.
Wa jamaa. Mwangu hata usija nipo nakuja mwangu nisubirie kani nilipokuambia jana nitanimwage mke wangu. Eh? Wa mke wangu.
Mume wangu.
Njoo kidogo nikuage.
Niambie.
Ah, mke wangu kama nilivyokuambia jana, kwa hivyo ndio safari imewajia.
Haya, safari njema mume wangu, huku nakoenda nikumbuke.
Ah, poa. Halafu unajua hapo kumbuke nisije nikatoka hapa kesho nakuta vifaranga vitano, itakuwa sio haki.
Mume wangu najidanganya haki ya Mungu.
Sikiliza, unajua kuna wanawake ambao wanawahi kutapeliwa, hivyo nakuta kuna watoto wengi ambao mimi sikuweza kuwazaa. Kwa hivyo sasa uwe makini sana.
Haya mume wangu.
Nitakuja nikimaliza miezi mitatu tu tayari narudi tena.
Haya poa.
Haya, poa.
Ah, mbona mume wangu? Mbona hujaniaga? Njoo basi.
Hata usijali. Ah, sikiliza. Nipo na wao. Kama ni kuniaga niaga hapa hapa nipo naenda. Asante. Ah, poa.
Haya.
Haya.
Hodi. Hodi.
Karibu. Tupo.
Nishafika. Mambo vipi?
Sasa hivi.
Safi. Huyu yupo?
Mume wangu kasafiri.
Kasafiri. Yaani kaniambia asubuhi nije kuchukua hela ya kodi, afu ni akasafiri asubuhi. Sasa hapo natakiwa niachie chumba, maana hii nyumba sio kama niiweka hapa ili watu wao wanaishi hivi hivi bila kodi.
Basi alisafiri siku ile ile ambayo ulimkuta hapa.
Yes, nilikuwa nimemwambia kwamba nitakuja kuchukua asubuhi hela. Sasa baada ya kuja nikakuta mwenyewe umesafiri. Sasa kama nyumba ni ya kwangu, niache hivi hivi wewe uishi hivi hivi bila hela.
Kwa hiyo hajakupa hela.
Hamna bado.
Mungu wangu, sasa nitafanya.
Wewe utajua kama utaenda wapi. Ngoja nimpigie jamaa lete kufuli nifunge nyumba yangu. Ngoja nikupigie jamaa lete kufuli. Jiandae basi. Jiandae kuondoka maana hii ni nyumba yangu nataka nifunge.
Kwa hiyo mimi nitaenda wapi?
Wewe utajua kama utaenda wapi maana sisi hapa tuziweka kwa ajili ya maisha. Oi. Vipi? Eba, nilikuwa nakutafuta kwa simu, nilikuwa nakuhitaji kidogo, naomba basi uje haraka. Alafu ukija upitie kufuli pale siponi basi. Wewe pitia kufuli ya shilingi 4500 uniletee hapo. Nitakurudisha. Tena uwahi. Basi njoo basi haraka. Hai. Wewe waisha basi, maana jamaa naona kama vile anakuja sasa hivi, lakini siponi mbali. Waisha. Shwari. Ndio.
Imekuwaje tena?
Bana, si unajua yule jamaa jana tulikuja hapa tukiwa na wewe. Baada ya kuja hapa nilikuwa nadai hela ya kodi.
Ndio.
Sasa akasema kwamba asubuhi na mapema nije hapa kuchukua. Sasa nimekuja hii asubuhi nikakuta msira mwenyewe nishapata.
Hiyo kufua ambayo ameniandika hiyo.
Basi ngoja mimi nifunge nyumba. Waisha basi, maana nataka nifunge nyumba niondoke. Kuna kazi nyingi ya kufanya. Tunaishi maisha mengine sio kama haya. Yaani mnaishi tu ndani ya nyumba bila hata hela ya kodi hamna. Chukua hata vitu vyako hivi hapa. Ondoka. Nenda, nenda, nenda. Yaani nyinyi mnatia aibu kweli. Yaani nyinyi mnakuja tu kukaa kwenye nyumba za watu hata ila hamna. Bado tuondokea. Yaani hao majamaa sio hapo.
Odi. Odi wa hapa.
Vipi na?
Nimeolewa, nimefukuzwa.
Oh, sijasikia umesemaje?
Nimefukuzwa.
Mbona kelele?
Tulia yani hapa yani wewe unamshangaa. Huyu ndio nilikuwa nimemuoa kipindi cha nyuma.
Kwa hiyo anataka nini hicho kitumbo chake?
Hii mimba ni ya mwanaume ambaye nilikuwa nimeolewa naye wa pili.
Sasa kama ulikuwa naye, si wewe ndio umpelekee mwenyewe, huo mzigo ndio umletee mume wangu.
Mume wangu naomba nisamehe.
Hamna hapa cha kukusamea, hamna cha kukusamea mume wangu. Hivi leo tumeamka aje? Toka kwetu, amka, toka kwetu, hatukutaki, toka kwetu. Toka, tunataka tukutaka, toka kwetu mume wangu. Ile mna kikome.
Jamani, mume wangu, haya maisha yana hii mimba. Mume wangu kwa kweli. Ah, hata nyumbani nimefukuzwa, nitaenda wapi jamani? Ah. Ah. Ah.